Kama kawa.
Mambo vipi? Mbona umekuja kama umechoka choka hivi na nini wakati hapo watu wako wana vibe au bado hujapata kitu?
Amna, mimi si mchovu.
Ah, wewe ni mchovu mchovu. Au ndo mambo ya mapenzi?
Mchovu boy. Amna. Ni aje?
Fresh sana.
Kama kawa. Yeah.
Kwanza karibu sana kwenye uzinduzi wa The Spotlight and TREYZAH, kwa haraka haraka
Thanks so much. Yeah.
nafahamu ni kitu ambacho love ndio imekufanya umetokea hapa, lakini kuna kitu ambacho pia nataka kufahamu kutoka kwako na utazungumza labda kwa niaba ya watu wengine, upcoming artists wengine.
Ndio. Yeah. Ndio.
Naamini wewe tayari unakimbia kutoka kwenye ule upcoming, tayari umeshakuwa ile, umeanza kuwa legend, si ndio?
Sure. Sure.
Unadhani upepo ambao uko sasa hivi kwenye industry ya Bongo na aina ya mziki ambao unaifanya inaweza ukashindana nao, yani vikaenda enda, au ndo maana sababu umehamia na wewe kwenye amapiano?
Yeah. Yeah. Ah, hapana, unajua bana, sometime mziki so lazima ili uende ufanye kitu kama cha ambacho kipo trending au vipi.
Okay.
Mimi naamini tu kwenye sound nzuri, sound kali. Kwa hiyo alafu mimi pia sipo kwenye huo ushindani. Mimi nafanya kwa nafasi yangu.
Okay.
Yeah.
Unafanya kwa nafasi yako. Unaamini umeshindwa kufanya kule kwenye nafasi yako, ndo maana umeamua na wewe kuja kufanya piano na Chino ili kidogo vitu viende?
Hapana, piano unajua ni ile nyimbo kwanza ni Chino ndo aliipenda sana. Mimi nilikuwa nayo na tulikuwa tuna plan ya kufanya ngoma, ila hiyo siku ambayo nakumbuka aliniita studio tulifanya ngoma yake.
Okay.
Baada ya kufanya ngoma yake akaniambia kwa ya baada ya kufanya ngoma yake nikamsikilizisha na track zangu mimi hapa.
Okay.
Nikamwambia bro, na track zangu ukipenda unaweza kuzisikiliza, maybe tunaweza tukafanya kitu. Zilikuwa mbili nakumbuka. Aliposikiliza ile Karanga alipenda sana, that's why tukafanya. Na mimi pia ni mtu ambaye na appreciate anachokifanya, na sijafanya kwa sababu trend au vipi au nini, hapana, ni muda sahihi. Alafu unajua watu kama akina Chino labda niseme kwanza kabisa na potential, and then pia ukiachana vitu vyote, sikutaka ngoma ikae ndani muda mrefu kwa sababu na nyimbo nyingi sana.
Okay.
That's why nilipofanya tu nikaamua kuitoa. Yeah.
Okay. Anything to say to ST Bongo na mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Bana, mimi nawapenda sana, naitwa TREYZAH, Somewhere Somebody, Badman Thing kabisa, and pia na project mpya ambayo naenda kuachia mwezi wa 8 mwishoni, kwa watu wajiandae kupata muziki mzuri kutoka kwa TREYZAH. Yeah.
Okay, TREYZAH, thank you so much. Au vipi?
Asante sana.
Sawa, karibu.